Wale wakoma waliibiwa kila kitu ndani ya maisha yao. Yamkini uko mahali hapo, uko ndani ya biashara yako, uko nyumbani kwako, uko ndani ya ndoa yako. Inawezekana kuna mambo ambayo yaliyoharibika, ambayo yameibiwa, ambayo yatambui wala kuelewa. Nataka nikwambie ya kwamba leo hii tunatakiwa tuwaendee wale maadui ambao waliobeba vya kwetu, wale maadui ambao walioiba vya kwetu. Nataka nikwambie ya kwamba iwe ni ndoa yako iliibiwa, iwe ni watoto wako waliibiwa, iwe ni uchumi wako uliibiwa, leo tutawaendea maadui zako popote walipo. Haijalishi wamekimbilia mtaa gani, haijalishi wamekimbilia mkoa gani, haijalishi wamekimbilia wilaya gani, haijalishi wamekimbilia nchi gani, umbali sio tatizo. Bwana anasema ya kwamba umbali sio tatizo, na tutaendea maadui zako popote walipokukamata, popote walipokuibia. Leo tutaendea kama wale wakoma walichukua hatua. Inawezekana uko nyumbani umejikatia tamaa, hata saa nyingine unajiuliza, mbona kuombewa nimeombewa sana, mbona kutoa sadaka nimetoa sana, lakini sioni majibu yangu, lakini sioni kufunguliwa kwangu, kama mikono nimewekewa mengi. Nataka nikwambie kwamba ndio ni sawa, moyo umechoka, lakini usikubali kukata tamaa ndani ya maisha yako. Yesu na yeye mwenyewe alichoka, jasho likatoka damu, lakini hakukata tamaa, alibeba msalaba. Inawezekana wewe umekuwa ni mtu wa matatizo, inawezekana umekuwa ukiamka asubuhi ni ugonjwa wa kwako, ukiamka asubuhi ni madeni ya kwako, kila kukucha zika zipungui, malango ni kwako. Ewe msikilizaji unanisikiliza, yamkini umejifungia ndani mpaka umefika saa umekata tamaa, umeona dunia ni chungu. Hata kuna wengine ambao ulikuwa na kipato kikubwa unawasaidia, leo kwa kuwa una shida, hata ukiwapigia simu wengine washiki simu, kwa sababu unajiona kwamba ni Mungu wa urejesho aliwarejeshea wakoma mali na maisha yao, maadui na wakadondoka, na maadui wakaacha kila kitu walichoiba. Nataka nikwambia kwamba hata nawe inawezekana tukaendea majeshi yale walioiba maisha yako. Inawezekana kwamba mchana wa leo, msikilizaji, inawezekana kwamba umekata tamaa. Nataka nikwambia kwamba ukikata tamaa ni mlango wa kumkaribisha adui. Nataka nikwambia kwamba mwanangu, ndio umechoka, lakini usikubali kukata tamaa ndani ya moyo wako. Wale wakoma wanne wakakaa wakasemezana, nao wakaulizana kwamba ndio tumeibiwa, ndio tumechukuliwa, hakuna chochote kilichobaki, hata tukiendelea kukaa hapa nasi tutakufa. Wakoma wakaulizana wakasema ya kwamba tuliendee jeshi la Washami waliotuibia, waliotunyang'anya. Inawezekana uko nyumbani umeshindwa kuchukua hatua ya kwenda kuombewa kwa kuwa tayari uliona hakuna kilichoendelea. Inawezekana tayari ulikuwa una ndoa, leo ndoa huna. Ulikuwa na biashara, leo biashara huna. Ulikuwa na watoto, watoto leo kuelewi. Kama wale wakoma waliibiwa, hata na wewe ni mojawapo. Kuna vitu vilifanyika, kuna vitu viliibiwa, lakini leo nataka nikwambia kwamba mpendwa, si unasikia sauti hii? Ni sauti ya Mungu ambaye amepakwa mafuta na mtumishi wake. Mahali hapa Bwana yuko anataka kuonekanie. Mahali hapa Bwana yuko nabii wa Bwana, malaika wa moto ndani ya madhabahu ya mbingu zilizofunguka. Leo tunawaendea walioiba cha kwako, leo tunawapokonya katika jina la Yesu. Huko walipo leo wanakwenda kudondosha baraka zako, wanakwenda kudondosha uchumi wako, wanakwenda kuachia wenyewe. Kama wale wakoma walichukua hatua, hata nawe inawezekana unachukua hatua ndani ya moyo wako ili kupata muujiza wako. Usikubali kukalia muujiza wako, kwa kuwa vita imeinuka. Hata kwa wakoma vita iliinuka, lakini hawakukata tamaa. Ndio walichoka, lakini hawakukata tamaa. Waliwaendea jeshi lile la Washami. Walipofika, Mungu akawasikirisha kishindo kikubwa.
Amen.
Na kile kishindo, mpendwa, kile kishindo wala hakikuwa cha wakoma. Kile kishindo kilikuwa ni watu wanne. Inawezekana kwa kuwa familia imeharibika, uchumi.
Uchumi umeharibika, kazi umefukuzwa, ukawa ni mtu wa ndani wa kujifungia ndani, unalia unasema kwamba basi kama ni Bwana mwenyewe atatenda. Bwana hawezi kumwachia, Bwana hawezi kumwachia wewe, lakini unapomfuata Bwana, kwa kuwa amesema ya kwamba njooni nyote mliolemewa na mizigo, njooni nyote mliokuwa na hoja. Inawezekana unanisikiliza leo, wewe una hoja ndani ya moyo wako, lakini hoja yako ijapatikana msaidizi wa kukusaidia, wa kuitatua, wa kuijibu.
Amen.
Leo yuko Bwana majeshi mahali hapa. Wewe unasikia sauti hii, ni sauti ya mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, Nabii Bariki malaika wa moto.
Amen.
Wewe unasikia sauti hii, ni mtumishi wa Mungu yuko mahali hapa, anataka kukupa habari njema la Yesu.
Amen. Amen.
Wale wakoma wakabidi wachukua hatua ya kwenda, walikata tamaa ndani ya mioyo, lakini mmoja akasema, tukikaa hapa tutakufa, bora tuliendee jeshi.
Amen.
Leo tunaendea maadui zako, kila walichoiba ndani ya maisha yako, kila walichochukua ndani ya maisha yako, hata na vile vya kwako, leo tunaelekea huko huko walipo, tunawapokonya na vyao waliotuibia, na vya kwao nao tunawapokonya leo.
Amen. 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 Amen.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila chochote kile kilichoibiwa ndani ya maisha yangu, ndani ya uzao wangu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, na waelekea maadui zangu kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, kila chochote walichokiiba, walichokikamata, walichokichukua ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, mimi ni yule mkoma ambaye niliyeibiwa na wale wa Shami, na wale wa Midiani, na wale wa Filisti.
Baba, katika jina la Yesu, kila chochote kile kilichoibiwa ndani ya maisha yangu, ndani ya uzao wangu, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, nawaelekea maadui zangu kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, kila chochote walichokiiba, walichokamata, walichokichukua ndani ya maisha yangu, kwa jina la Yesu, mimi ni yule mkoma, ni yule aliyeibiwa na wale wa Shamu, na wale wa Midiani, na wale wa Filisti, na wale waelekea, leo nawafuata kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu, ninawapokonya maisha yangu, kila baraka zangu, kila uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninawaangusha leo, ninawaangusha leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninawaelekea, leo ninawafuata kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu, ninawapokonya leo kila maisha yangu, kila baraka zangu, kila uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninawaangusha leo, ninawaangusha leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui yangu uliyenipokonya, ewe baraka zangu, huo uchumi wangu, amani yangu, ndoa yangu, kazi yangu, biashara yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia baraka zangu, achia wateja wangu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu.
Ewe adui yangu ulionipokonya baraka zangu, uchumi wangu, amani yangu, ndoa yangu, kazi yangu, biashara yangu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia baraka zangu, achia wateja wangu, achia uchumi wangu, kwa jina la Yesu.
Ewe adui yangu uliyenipokonya baraka zangu, biashara yangu, uchumi wangu, leo ninakufuata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe adui ulionipokonya baraka zangu, biashara yangu, uchumi wangu, leo nakufuata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninakufuata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nakufuata kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakuangusha leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu.
Ninakuangusha leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu.
Napokonya leo baraka zangu, uchumi wangu, baraka zangu, afya yangu, nawapokonya leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokonya leo baraka zangu, uchumi wangu, baraka zangu, afya yangu, nakupokonya leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu.
Achia, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia.
Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu, leo nimetambua kuna maadui zangu walioniibia, walionichukulia maisha yangu, maisha yangu yamekuwa ya tabu, yamekuwa ya shida, Ee Bwana Yesu, wewe ndiye mwenye njia, wala mimi sijui njia.
Asante Bwana Yesu. Leo nimetambua kuna maadui zangu walioniibia, walionichukulia maisha yangu, maisha yangu yamekuwa ya tabu, yamekuwa ya shida. Ee Bwana Yesu, wewe ndio mwenye njia, wala mimi sijui njia.
Ninaomba Baba, ukanionyeshe njia, ukanionyeshe njia, ukanionyeshe njia, ukanionyeshe njia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba Baba, ukanionyeshe njia, ukanionyeshe njia, ukanionyeshe njia, ukanionyeshe njia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, ninawaelekea leo kila aliyebeba baraka zangu, kila aliyechukua uchumi wangu, aliyenipokonya, aliyeniibia, leo ninamkamata leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, napokonya leo baraka zangu, uchumi wangu, mtaji wangu, kwa jina la Yesu, hatua zangu, Walizobeba kwa damu ya Yesu ninakata leo kila kamba zao walizonifunga, kamba za manuizo, kamba za matamko, mikatala yao ninaikata leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ninawaelekea leo aliyebeba baraka zangu, kila aliyechukua uchumi wangu, aliyenipokonya, aliyeniibia, leo ninamkamata kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, napokonya leo baraka zangu, uchumi wangu, mtaji wangu, kwa jina la Yesu,
Mikatala ya kipepo ninaikata leo, ninaiharibu leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Mikatala yao iliyofunga maisha yetu tunaikata leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaikata leo kila mikatala iliyofunga maisha yetu, iliyofunga uzao wetu kwa damu ya Yesu. Mikatala ya kipepo, mikatala ya kiganga, mikatala ya kichawi ninaikata leo, ninaiharibu leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu leo kila mikatala ya kipepo, kila mikatala ya kipepo, kila mikatala ya kipepo ninaiharibu leo, iliyofunga miguu yangu, iliyofunga hatua zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaiharibu leo, ninaiharibu leo, ninaiharibu leo, ninaiharibu leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaiharibu leo mikatala ya kipepo iliyofunga miguu yangu, iliyofunga hatua zangu, hatua za uchumi, hatua za afya yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninaharibu leo kila makomeo ya kipepo yaliyofunga hatua yangu, ninapasua leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu ninapasua leo makomeo yao yaliyofunga maisha yangu, yaliyofunga uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu nasambaratisha leo kila makomeo ya kipepo, makomeo ya kiganga, makomeo ya kichawi, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninapasua leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninapasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninapasua leo kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wangu, kila kilichotendeka, kila kilichofanyika, chochote cha uharibifu, kufunga maisha yangu, kufunga uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaharibu leo kwa damu ya Yesu makomeo matamko, makomeo viapo, kwa jina la Yesu ninavunja leo matamko ya viapo, maneno ya uchawi, kwa jina la Yesu ninavunja leo, ninaharibu leo kwa damu ya Yesu, natoesha leo kila chochote kilichonifunika, kizibo cha kipepo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu naharibu leo kila chupa zao zilizoniwekwa kwenye chupa zao, chupa za waganga, chupa za wachawi zilizokamata nyayo zangu, nyayo zangu, kwa jina la Yesu ninapasua leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninapasua leo kwa damu ya Yesu hizo chupa zao walizoniweka kwenye chupa zao, kwenye miungu yao, ninapasua leo kwa damu ya Yesu hizo chupa zao walizoniweka, ninapasua leo kwa damu ya Yesu chupa za maneno, chupa za matamko walizoniingiza kwenye chupa zao kupitia maneno yao, kupitia matamko yao, kupitia viapo vyao, ninapasua leo, ninapasua leo, ninapasua leo, ninapasua leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninapasua leo kila roho ya vitasa, kila roho ya mamilango iliyofunga kwenye malango yangu, ninapasua leo kila kizuizi kilichosimama kwenye malango yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa leo kwenye ulimwengu wangu, ulimwengu wangu wa kiroho, ninaondoa leo kila mazuio, mazuio ya kipepo yaliyosimamishwa kupitia maneno, kupitia matamko kwenye ulimwengu wangu, kwa damu ya Yesu ninaondoa leo kila mazuio, mazuio ya kipepo kwenye malango yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa leo kila mazuio yaliyosimama kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaondoa leo kila Ya kipepo kwenye ulimwengu wa kiroho yaliyosimama kwenye malango yangu kwa damu ya Yesu.
Mazuio ya kipepo kwenye ulimwengu wa kiroho yaliyosimama kwenye malango yangu kwa damu ya Yesu.
Enyi mazuio yaliyotamkwa, yaliyonenwa, mazuio ya viapo, kwa damu ya Yesu ninayaondoa leo, ninayaondoa leo, ninayaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Enyi mazuio yaliyotamkwa, yaliyonenwa, mazuio ya viapo kwa damu ya Yesu, nayaondoa leo, nawaondoa leo, nawaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mazuio, ewe mazuio muliotamkwa, mulionenwa, muliowapwa kusimama kwangu kwenye malango yangu, ninayaondoa leo, ninayaondoa leo, ninayaondoa leo, ninayaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ewe mazuio, ewe mazuio uliotamkwa, ulionenwa, uliowapwa kusimama kwangu kwenye malango yangu, ninawaondoa leo, ninawaondoa leo, ninawaondoa leo, ninawaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonipinga, kila roho inayonipinga kwenye maisha yangu, ninaondoa leo kila roho kipingamizi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila roho inayonipinga, kila roho inayonipinga kwenye maisha yangu, ninaondoa leo kila roho pingamizi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasambaratisha kila roho inayoinuka inayopambana nami kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu.
Ninasambaratisha kila roho inayoinuka inayopambana nami kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu.
Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kuzorota kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaisambaratisha.
Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kuzorota kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha.
Ewe roho, ewe roho uliyesimama ndani ya maisha yangu, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Ewe roho, ewe roho uliosimama kwenye maisha yangu, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Roho ya kuzorota, roho ya kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kuzorota, roho ya kurudishwa nyuma kwa jina la Yesu, ninaikataa, ninaiondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kuzorota, roho ya kuzorota, roho ya kurudishwa nyuma kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninaiondoa leo roho ya kuzorota, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kurudishwa nyuma, roho ya kuzorota, roho ya kuzorota, roho ya kurudishwa nyuma kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaiondoa leo roho ya kuzorota, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho.
Roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa, ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho.
Roho ya utasa, roho ya utasa, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaipasua leo.
Roho ya utasa, roho ya utasa, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaipasua leo, naipasua leo, naipasua leo, naipasua leo, naipasua leo, naipasua leo.
Ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaipasua leo. Roho ya utasa iliyosimama kwenye malango yangu, roho ya utasa iliyosimama ndani ya uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaipasua leo kwa damu ya Yesu.
Roho ya utasa iliyosimama kwenye malango yangu, roho ya utasa iliyosimama ndani ya uchumi wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naipasua leo kwa damu ya Yesu.
Roho ya utasa iliyosimama, iliyotamkwa, iliyoletwa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye uzao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaipasua leo, ninaiharibu leo.
Roho ya utasa iliyosimama, iliyotamkwa, iliyoletwa kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye uzao wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naipasua leo, naiharibu leo.
Roho ya utasa, roho ya utasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaisambaratisha, ninaitoesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya utasa, roho ya utasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naisambaratisha, naitoesha kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza, roho ya mapoza, ninaisambaratisha ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaondoa leo kila roho ya mapoza, kila roho ya mapoza iliyosimama kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza, roho ya mapoza, ninaisambaratisha ndani ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naondoa leo kila roho ya mapoza, kila roho ya mapoza iliyosimama kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho ya mapoza ninaiondoa leo.
Roho ya mapoza ninaiondoa leo.
Roho za waganga, roho za mabuu ninaziondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaziondoa leo.
Roho za waganga, roho za mabuu, ninaziondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaziondoa leo.
Roho za mapoza, roho za mabuu ndani ya maisha yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya uchumi wangu, ninaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa leo, ninaondoa leo kwa damu mwana-kondoo, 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 kwa damu mwana-kondoo.
Roho za mapoza, roho za mabuu ndani ya maisha yangu, ndani ya uzao wangu, ndani ya uchumi wangu, ninaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa leo, ninaondoa leo kwa damu ya mwana-kondoo, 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 kwa damu ya mwana-kondoo.
Kila kizibo, kila kizibo kilichonifunika kwenye ulimwengu wa kiroho, iwe ni kaniki, iwe ni kaniki walionifunika, iwe kwenye bahari, iwe kwenye makaburi, ninapasua leo kaniki za kipepo, kaniki za waganga, kaniki za wachawi, ninazipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kizibo, kila kizibo kilichonifunika kwenye ulimwengu wa kiroho, isiwe na walionifunika, iwe kwenye bahari, iwe kwenye makaburi, ninapasua leo kaniki za waganga, kaniki za wachawi, napasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kizibo kilichonifunika kwenye ulimwengu wa Kilichofunika hatua zangu, maisha yangu, uchumi wangu, uhalisia wangu, leo ninaondoa kizibo cha matamko kilichofunika hatua za maisha yangu, kilichofunika biashara yangu, ninaondoa leo kizibo cha waganga, kizibo cha maneno, kizibo cha viapo, kwa damu ya Yesu kilichofunika uhalisia wangu, ninaondoa leo, ninaondoa leo, ninaondoa leo, ninaondoa leo kizibo chao walichonifunika kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wangu walionifunika na kizibo chao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa leo kizibo chochote kilichonifunika kwenye ulimwengu wa kiroho, ninaondoa leo, ninaondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaondoa leo kila kizibo kilichonifunika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila kizibo kilichonifunika
Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaingia leo kwenye ulimwengu wangu, ulimwengu wa kiroho, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaingia leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kila chochote kilichosalia kwenye ulimwengu wa kiroho ninakisambaratisha, kifungo cha kipepo kwa damu ya Yesu kilichofunga maisha yangu kwa damu ya Yesu ninakipasua leo, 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 ninakipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kifungo chochote kilichofunga maisha yangu, kifungo cha kwanza kilichonifunga kwenye ulimwengu wa kiroho ninakipasua leo, ninakipasua leo, ninakipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakipasua leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kifungo cha waganga, kifungo cha kurisi, ninakiondoa leo, ninakipasua leo kwa damu ya Yesu, kifungo cha maneno kilichofunga maisha, kilichofunga ufahamu, kilichofunga uchumi, kilichofunga kazi, kilichofunga biashara, kwa damu ya Yesu ninakipasua leo, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu,
Ewe kifungo, ninakupasua leo kwenye ulimwengu wa kiroho kilichonifunga, kifungo cha kwanza, kifungo cha kwanza kilichonifunga ninakipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kifungo cha pili kilichonifunga ninakipasua leo, ninakipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaingia leo kwenye ulimwengu wangu, ulimwengu wa kiroho, kila kifungo ninakipasua leo. Kifungo cha pili ninakipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaachilia leo moto wa Roho Mtakatifu, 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 moto wa Roho Mtakatifu. Ninaachilia leo kila kifungo kilichonifunga kwenye ulimwengu wa kiroho. Kifungo cha tatu ninakifuata leo, ninakiendea leo. Walionifunga iwe juu ya bahari, iwe juu ya makaburi, ninapasua leo iko kifungo chao popote walipo, walionifungia, iwe juu ya misitu, iwe kwenye pori, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, iwe kwenye miungu yao, ninapasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninapasua leo, ninapasua leo, ninapasua leo iko kifungo chao walichonifunga, iwe juu ya bahari, iwe ndani ya bahari, iwe nyumba ya ukumba, iwe nyumbani kwao, iwe barabarani, iwe ni njia panda, iwe makaburini, kwa damu ya Yesu ninapasua leo, ninapasua leo, ninapasua leo, ninapasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachilia leo, ninaachilia leo damu ya Yesu, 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 ikaondoe kila kifungo, kila kifungo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Navunja roho za mauti, navunja roho za mauti, navunja roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Navunja roho za mauti, navunja roho za kucheleweshwa, navunja roho za mauti kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya maisha yangu navunja leo roho za mauti, roho za mauti navunja leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ndani ya maisha yangu navunja leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu. Navunja leo kila roho za mauti, kila roho za mauti tunazivunja leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninavunja leo kila roho ya mauti iliyosimama kwa kila mmoja mmoja anayesikia sauti, ninaondoa ndani ya maisha yake roho za kuchelewesha, roho za kucheleweshwa ninaondoa leo. Kila anayesikiliza, kila anayesikiliza ibada ya leo, ninaondoa ndani ya maisha yake roho ya kucheleweshwa, roho ya kusubirishwa kwa damu mwana-kondoo, kwa damu mwana-kondoo. Naondoa roho za majini, ninaondoa roho za mapepo, ninaondoa roho ya kucheleweshwa, ninaondoa roho ya kusubirishwa kwenye ulimwengu wa kiroho kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Napasua ukuta uliosimama mbele yako, napasua ukuta uliosimama mbele yako, napasua ukuta uliosimama mbele yako kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninatoesha leo kwa wewe msikilizaji, wewe unanisikiliza, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya utasa, hiyo roho ya mapoza, iwe ukuta, huo ukuta wa Yeriko, hiyo bahari ya Shamu, ninaipasua leo, ninaipasua leo, ninaitawanya leo kwenye ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wako leo ninaingia leo. Ewe msikilizaji uliyesimama na kusikiliza leo ibada ya leo, leo naharibu leo, naharibu leo, naharibu leo kilichokuzuia, kilichokustopisha ndani ya maisha yako, ninakiondoa leo, ninakiondoa leo, ninakiondoa leo, ninakiondoa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaondoa leo hiyo roho ya kucheleweshwa. Wewe unanisikiliza, hiyo roho ya kucheleweshwa ndani ya maisha yako, ewe pepo uliosimama kuchelewesha watu hawa, ewe pepo uliosimama kuzuia watu hawa, ninaondoa leo. Hii inasikia ni sauti ya mtumishi wa Mungu, ninaondoa leo, ninaondoa leo, ninaondoa leo roho ya kucheleweshwa, roho ya kustopishwa. Huo ukuta ninaopasua, ukuta wa Yeriko ninaopasua leo, ninaopasua leo, ninaopasua leo, ninaopasua leo, ninaopasua leo, ninaopasua leo kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye ulimwengu wa kiroho ninaingia leo huo ulimwengu wako, kila kilichotendeka, kila kilichofanyika kwa damu ya Yesu, kila mazingambwe, kila kilimacho ninaondoa leo, ninaondoa leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu ninaondoa leo, ninaondoa leo kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu. Rababababa, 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 remerebe shekera, robobobobobo, rabo seketara, ramazere makata, shakata rabaya. Ninaondoa leo kila anayenisikiliza hapa, ninaondoa leo roho yoyote iliyosimama inayochelewesha maisha yake, roho ya udhaifu ninaiondoa leo kwenye ulimwengu wa kiroho. Ninaondoa roho za waganga, roho za wachawi zinazokustopisha, zinazokucheleweshwa, roho za mapepo ninaziondoa leo kwa damu ya Yesu. Toeka ndani ya watu hawa, toeka ndani ya mtu huyo, toeka ndani ya mtu huyo, toeka kwa damu ya Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa damu ya Yesu. Ewe roho nimekuona, ewe roho nimekuona, ewe roho nimekuona, wewe roho ya kucheleweshwa, wewe roho ya kucheleweshwa, toeka ndani ya watu hawa, toeka ndani ya watu hawa, toeka ndani ya watu hawa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, tunaachilia nguvu yako ishuke popote wanaotusikiliza, wanaotuona, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia leo roho ya uzima ndani ya mtu aliyekuwa dhaifu, aliye na kucheleweshwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu tunaachilia nguvu yako ishuke popote wanaotusikiliza, wanaotuona, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunaachilia leo roho ya uzima ndani ya mtu aliyekuwa dhaifu, aliyekuwa na kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya Mungu, pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu ya Mungu, pokea kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu uondoke ndani mwako, roho ya kucheleweshwa ondoke ndani mwako, roho ya kusubirishwa ondoke ndani mwako, kwa Damu ya Yesu.
Udhaifu uondoke mwako, roho ya kuchochea ondoke, roho ya kuchochea Kwa damu ya Yesu.
Roho wa uzima ashuke ndani mwako, akuponye leo, akufungulie leo, akufungue leo, akuponye leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Roho wa uzima ashuke ndani mwako, akuponye leo, akufungue, akufungue leo, akuponye leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kimungu, ukapokea hapo ulipo na ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea nguvu ya kimungu, ukapokea kulipo na ukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Giza lisiwepo mbele yako, giza litoke ndani ya maisha yako, nuru iangaze kuanzia leo, kila utakachoshika kikabarikiwe, kikafanikiwe, kikainuke kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu mwana kondoo.
Giza lisiwepo mbele yako, giza litoweke ndani yako, nuru iangaze kuanzia leo, kila utachoshika kikabarikiwe, kikafanikiwe, kikainuke kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu mwana kondoo.
Kuanzia leo maisha yako yakastawi, kila laana haitakuwa mbele yako, kila waliokulaani zitawarudia wao, waliokuchelewesha utawarudia wao, wewe utainuka na vya kwao tutavichukua popote pale walipokuibia.
Kuanzia leo maisha yako yakastawi, kila laana haitakuwa mbele yako, kila walokulaani zitawarudia wao, waliokuchelewesha wao watarudia wao, wewe utainuka, na vya kwao tutavichukua popote pale walipokuibia.
Amini ya kwamba maombi haya, amini ya kwamba chochote kile kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa kiroho kimerejea.
Amini ya kwamba maombi haya, amini ya kwamba chochote kile kilichoibiwa kwenye ulimwengu wa kiroho kimerejea.
Haijalishi ni ndugu, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama aliyokuibia maisha yako, uhalisia wako leo umerejea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Haijalishi ni ndugu, haijalishi ni baba, haijalishi ni mama, aliyekuibia maisha yako, uhalisia wako leo umerejea kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yuko Yesu Kristo ambaye anarejesha, na huu ni mwaka wako ambao wa kurejeshewa.
Yuko Yesu ambaye anarejesha, na huu ni mwaka wako ambao kurejeshewa.
Lazima cha kwako kirejee kwako, haijalishi kwamba walioiba walikuwa na nguvu gani, leo iko nguvu ya kimungu mahali hapa, leo inarejesha, inarejesha, na vya kwao tunavichukua, tunavirejesha.
Lazima cha kwako kirejee kwako. Haijalishi kwamba walioiba walikuwa na nguvu gani, nguvu ya kimungu mahali hapa leo inarejesha, inarejesha, na vya kwao tunavichukua, tunavirejesha.
Iwe ni afya yako, iwe ni uchumi wako, umerejea kwa jina la Yesu.
Iwe ni afya yako, iwe ni uchumi wako, unarejea kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naamini ya kwamba haijalishi ulikuwa ni dhaifu, haijalishi kwamba ni miaka mingapi uliombewa, lakini wewe ambaye ulisikia sauti ya mtumishi wa Mungu, Nabii Bariki malaika wa moto, amini umbali sio tatizo. Amini umbali sio tatizo. Nguvu ya Mungu imeshuka kama radi na umeshapokea uweza wako kwa jina la Mungu Baba. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante ndugu wasikilizaji ambao mnatusikiliza kupitia redio yetu ya Big Bros. Kama Mungu amekubariki sana hapo ulipo, basi unaweza kufungamana ama kuungana nasi kwenye matoleo sadaka, ili kazi ya Mungu na Injili iendelee kuenea kwa kila kiumbe hapa ulimwenguni. Kupitia namba yetu ambayo unaweza kutuma kwa mtumishi ambayo jina lake litatokea Jeni, ni namba 0761 0761 06 06 42 42 72 72. Narudia 0761 0761 06 42 72. Unaweza kutuma sadaka yako ama matoleo yako ukajifungamanisha na ibada hii kupitia matoleo ya sadaka hii kupitia namba hiyo ya simu. Bwana akubariki sana pale unapoguswa kwa kumtolea madhabahu kwenye madhabahu yako dhabihu takatifu ambayo wewe utakuwa umeguswa. Mungu akubariki sana